Kile Paulo alikuwa anamaanisha kwamba mniige mimi, muige maisha yangu, muige mwenendo wangu, jinsi mimi ninavyoendelea kumuiga Kristo.
Yes. Yes.
Kwa hivyo inamaanisha nini? Kama Mkristo, kama mwana wa Mungu ambao unanisikiza leo, unashauriwa uige tu kiongozi mradi anamfata ama anamuiga Kristo.
Yes. Mm-hmm. Ndio.
Anapo hey, hii ni nzito sana.
Hey. Nzito sana.
Ningependa kusema, wacha niongee kwa lugha ambayo utaelewa vizuri.
Ndio.
Nifate mimi mradi naendelea kumfata Kristo.
Yes.
Inamaanisha kwamba wakati ninapoacha kumfata Kristo, acha kunifata.
Ndio. Kabisa.
Maana imewekwa pale condition. Kumbuka condition hashtag pale ni gani? Mradi namfata Kristo.
Mradi Kristo.
Meaning nikiacha kumfata Kristo, na wewe pia fanya nini?
Yes. Yeah, usini.
Acha kunifata.
Yes, yes.
Kwa hivyo influence ya viongozi ni ushawishi ambao una. Na by the way, can I shock you today?
Mm-hmm. Yes.
If you admire a certain leader na ukubali influence yake ikiwe positive kwako, you will receive the same things huyo mtu ako nazo.
Wow, wow, wow.
Yes.
Yes.
You celebrate what I have, you will receive the same thing.
True.
Because the grace you celebrate, you tap from it.
Mm-hmm. Mm-hmm.
The grace you despise will never spice your life.
Yes. Kabisa.
Kwa hivyo influence ya viongozi ni kwamba muige mtu, mfate mtu jinsi ambavyo anaendelea kufata Kristo. Na utapata ushawishi huku. Biblia inasema kitabu cha Waibrania 13 mstari wa 7. Na hiki ni kitabu muhimu sana.
Mm-hmm.
Hii ningependa kwa sababu ya wewe Mkristo ambao unaendelea kugrow katika imani, ningependa tafadhali usome hiki kitabu na ukizingatie.
Ndio.
Hebrew chapter 13
Hebrews chapter 13.
verse 7.
Yes.
Wacha nisome ya Kiswahili na ningependa unisomee ya Kiingereza. Kuna vile ambavyo inasisitiza mambo fulani.
Mm-hmm.
Ya Kiswahili inasema, wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, igeni imani yao.
Uh-huh. Remember those who rule over you, who have spoken the word of God to you, whose faith follow, considering the outcome of their conduct.
Mm-hmm. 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 Considering the outcome of their conduct.
Outcome of their conduct.
Yani watazamie wale ambao wanakuwa. Na hapa ndipo sasa, hapa sisi wenyewe kama wachungaji, mimi kama mchungaji, tunajihukumu na kujishauri ya kwamba inabidi tuishi maisha ya uadilifu, maisha ambayo ni ya kumpendeza Mungu, jinsi neno la Mungu linavyosema, maisha ambayo inaongozwa na Roho Mtakatifu, tukijua ya kwamba sisi ni mashahidi na huko nje tunatazamiwa na watu wanatuangalia.
Mm. Mm. Yes. Mm. Mm. Mm-hmm. Yes. Mm.
Maanake kwamba chochote ambacho tunafanya watu wanatuangalia kama mfano mwema, kama tufanyike kuwa kama chumvi ya ulimwengu, chumvi ambayo inaongeza ladha mahali hapakuwa na ladha.
Kabisa. Mm. Yes.
Sisi ni taa, nuru ya ulimwengu, ambao kazi yetu ni kuangaza nuru, kuwa mfano mwema, sio kwa vitu vibaya vyote vinapatikana.
Mm. Mm-hmm. Ndio hiyo. Yes.